Kumekuwa na sherehe katika mitaa ya mji wa Mekelle baada ya sitisho la mapigano la upande mmoja kumaliza miezi 8 ya mzozo kati ya serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa chama cha waasi cha Tigray People's Liberation Front TPLF. Lakini hapa mjini Washington, mbunge mmoja ameonya kwamba sitisho hilo la mapigano linaweza kuwa la muda, kama anavyosema Gregory Meeks wa chama cha Democratic.
I can only hope it opens the door to a peaceful resolution.
Naweza kutumai tu kwamba inafungua njia kwa suluhisho la amani. Hata hivyo, nasikia ripoti kwamba TPLF wanatishia kuingia Eritrea. Ni wazi kwamba itakuwa hali ya hatari na mzozo utasambaa.
Mzozo ulipamba moto wiki iliyopita wakati shambulizi la anga la jeshi la Ethiopia liliua zaidi ya watu 60 kwenye soko huko Tigray. Wakazi wa Tigray wamewashutumu wanajeshi wa Ethiopia na Eritrea kufanya ukatili, ikiwa ni pamoja na ubakaji, kuzuia chakula cha misaada mingine, hali ambayo ilisababisha njaa kali sana. Mbunge wa chama cha Republican Michael McCaul hapa anaelezea.
War crimes, crimes against humanity,
Uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu, vitendo vya mauaji ya kimbari viliendeshwa dhidi ya watu wa Tigray.
have been carried out against the Tigrayan. Last week, Prime Minister Abiy stated, quote,
Wiki iliyopita Waziri Mkuu Abiy alieleza kwamba hakuna njaa huko Tigray. Kukanusha kwa kushangaza kuhusu hali mbaya huko Tigray ni jambo la kusikitisha.
the stunning denial of catastrophic.
Shirika la Marekani la misaada ya maendeleo ya kimataifa USAID linakadiria kwamba watu milioni 4.5 kati ya wakazi milioni 6 wa Tigray wanahitaji msaada wa haraka wa chakula na takriban watu 900,000 wanaishi katika hali mbaya. Visa vya manyanyaso ya kingono havihesabiki, afisa mmoja wa USAID amewaambia wabunge.
Perpetrators have targeted the wives of priests.
Watenda maovu wamewalenga wanawake wa makasisi, wamewanyanyasa wanawake mbele ya familia zao, nao wametumia unyanyasaji wa kikatili dhidi ya wanawake. Kama nilivyosema hadharani hapo awali, ukubwa wa unyanyasaji ni kati ya mambo mabaya kabisa ambayo nimeshuhudia kwa karibu miaka 20 ya kazi ya kibinadamu.
Kwa mujibu wa serikali ya Ethiopia, sitisho la mapigano limepangwa kudumu hadi mwisho wa msimu wa kupanda ambapo ni mwishoni mwa Septemba. Hiyo inatoa fursa kwa Marekani na jumuiya ya kimataifa, kama anavyosema Cameron Hudson kutoka taasisi ya Atlantic.
The first priority is to capitalize on this.
Kipaumbele cha kwanza ni kutumia nafasi hii ya sitisho la mapigano kwa kujaribu kuzifikia jamii zinazohitaji msaada ili kuzuia njaa ambayo inaweza kujitokeza kwa watu milioni 1 ambao wako hatarini hivi sasa. Hicho ndicho kipaumbele cha kwanza. Nadhani kipaumbele cha pili ni kujaribu kudumisha sitisho hili la mapigano, na sitisho la mapigano ni vyema likatekelezwa ili tuweze kuunda fursa ya mazungumzo ya kisiasa.
Wabunge wa Marekani wanaonya kwamba athari za kushindwa kuunda nafasi hiyo ni kubwa mno.
Are the sides just trying to look at this as
Je, pande zote zinajaribu kulitazama hili kama awamu inayofuata ya mzozo wa muda mrefu unaogeuka kuwa vita ya wenyewe kwa wenyewe?
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani inasema inaendelea kufuatilia kwa haraka taarifa ya madai ya ukatili uliofanywa na serikali ya Ethiopia huko Tigray ili kubaini ikiwa vitendo hivyo vinakidhi ufafanuzi wa kisheria na uhalifu wa kivita. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Taarifa za hivi punde zinaeleza kwamba Waziri Mkuu Abiy Ahmed amezungumzia suala hilo kwa mara ya kwanza na amethibitisha kwamba wanajeshi wa serikali yake wameanza kuondoka katika mji wa Mekelle.